Leo katika Milele Breakfast.
Mwakideu,
Eh,
Mwakideu, nimekuita mara ngapi?
sema. Tatu.
Sosa kwa hotel inafaa mtu aitishe mara ngapi?
Ah, si sosa ile ni mara moja. Sioni kama unaweza kuitisha sosa mara mbili jamani. Utakufa. I mean, ile ni mara moja.
Nauliza tu, ukiingia kwa hoteli nyingi sahizi, unaona pale mtaani, unaona tu sosa ni mara moja, imeandikwa tena kibango, wameandika kabisa, tahadhari kabisa, sosa ni mara moja, na bado imeandikwa hapo, na sio lazima.
Eh, yes. Yes. Kweli? Oh, wameandika. Eh. Ala, sijawahi kuingia hoteli imeandikwa hivyo.
Sosa ni mara
Sijawahi.
Unajua, kwa sababu wewe unaendaga kwa hotel, not hotel.
Eh.
Kuna tofauti kubwa.
Ati imeandikwa aje? Eh, eh.
Sosa ni mara moja na sio lazima.
Okay.
Unanipata? Kwa sababu isiwe vita.
Isiwe vita.
Ukiambiwa sosa kuna ishi hapo, ukiletewa shukurani, shukuru.
Eh.
Unanipata? Kwa sababu kuna watu unaingia kwa hoteli, Mwakideu amenunua nyama tuseme ya 50 na nataka kule ugali paketi moja, manake anaikuja ile ugali anapeleka anapeleka
All right. Yes, yes, yes. Eh,
sasa, alafu akishajua huyu anachota tu na so akishajua huyu ndio waiter mwenye amempea sosa, anatafuta waiter mwingine sosa sosa sosa.
eh. Anaichota chota tu ile nyama yake. Anaichota tu. Eh. All right. Eh, eh,
So wamepimwa sana, wakaambiwa sosa ni mara moja na sio lazima.
eh, eh.